Bondia Mtanzania Kasim Rubaha maarufu kama Twaha Kiduku amepoteza kwa pointi nchini Misri katika pambano na bondia mzaliwa wa Uzbekistan Ulugbek Sobirov baada ya kumaliza raundi 10 za pambano hilo. Majaji katika pambano hilo la uzito wa Super Welter walimtangaza Ulugbek Sobirov mwenye rekodi ya kushinda mapambano 11, kupoteza pambano moja na hakuna alilotoa sare kuwa mshindi wa pambano hilo.
All the judges scored the same, and by unanimous decision, the victory goes to the red corner.
Sobirov amezaliwa Novemba 19 mwaka 1998, ana urefu wa sentimita 180, anatumia staili ya kutanguliza mguu wa kushoto mbele unaofahamika kama orthodox. Twaha Kiduku, mkazi wa Morogoro mwenye urefu wa sentimita 174, ameiambia Daily News Digital kuwa alipokelewa vizuri nchini Misri na ameshindwa kwa pointi moja baada ya majaji kutoa matokeo, huku akidai mpinzani wake amepewa ushindi huo kwa kuwa alikuwa nyumbani. Machi 19, Twaha Kiduku anatarajiwa kuzipiga na bondia Patrick Mukala, raia wa Kongo anayefanyia shughuli zake huko Afrika ya Kusini. Endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tupo Facebook, Instagram na Twitter. Tunaweka habari na matukio mbalimbali. Asante na uwe na weekend njema.